Ore
Neidi engarri. Neidi engarri.
Etii naa. Maape.
Ingia kwenye geti. Sawa. Eh? Ingia kwenye geti.
Etii naa ntayie duo pee king'amunye elde idia arri. Nelo idia maape. Nilo kakako etii huko kwenye maape. Maape taa.
Maape. Turra duo.
Nila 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 engarri ile pala naloito.
Maape duo ashe.
Shomo toi engarri ile papa lai. Kakako ile pale meondoka. Meondoka. Niroro ile Kiswahili.
Wema. Nachokuuliza hapa, nataka unijibu ipasavyo. Umesikia? Nachokuuliza nataka unijibu ukweli. Ni wewe ulimwambia Shabani kuhusu mimi kumuuza kule club na kuwaibia wanawake pesa zao, mali zao? Wewe ndio ulimwambia Shabani, si ndio?
Wewe mtakuta hapo umenitia mambo hayo.
Wema, nijibu. Sawa? Unijibu nachotaka kujibiwa. Wewe ndio ulimwambia Shabani kuhusu mimi kujiuza.
Sikiliza nikwambie. Kwa nini mwanamke wako ni mimi tu? Hao wengine wote ushawauliza upate majibu.
Nisikilize, wewe nisikilize, alafu nijibu ukweli. Sawa. Sasa mimi sio mpumbavu. Mpaka vile kukuuliza mimi sio mimi si mimi na akili zangu timamu. Sasa naomba unijibu ukweli. Wewe ulimwambia?
Yaani, mimi sipendi kuchanganya na mambo yako bwana. Yaani wewe umetoka huko mpaka huko ndio kilichokufanya uniite mimi nije hapa tuongee habari hizi. Ina maana wewe unatembea na mtu mmoja tu. Tafuta wanawake wako wote uliochiti nao na kuibia. Unakuja kunipata mimi? Mimi unanitia vitu vya maana vitu habari hizo.
Wema, nisikilize.
Alafu mimi najua umeniita wala sio tufanye mambo yetu. Eh? Nilikuwa umekuja umeniita kwamba kuja kunisuta, kuniuliza, umekuja kunisanifu. Sikiliza nikwambie. Siku nyingine ukiwa na habari zangu kama hizo, naomba usinipigie simu, usinitafute. Wapo wengi sana uliochiti nao, basi watafute hao waulize. Kwanza mimi sina muda wa kufuatilia, nishaachana na habari hizo.
Nisikilize Wema. Nisikilize. Mimi sio mpumbavu, sawa? Unaelewa? Mimi nitakuja kujua ukweli. Mimi na akili zangu timamu. Nachokuuliza nataka wewe unijibu mimi. Sasa kama unataka kunizungusha zungusha na kutaka kunidanganya, mimi sio mjinga. Mimi nitajua ukweli hata kama utauficha. Unasikia? Na nikija kujua huo ukweli, msema nikija kujua huo ukweli, mimi nitakubadilisha jina, nitakuita marehemu. Unasikia? Sio kwenye akili yako hiyo.
Wewe kwani unajikuta nani?
Unaelewa? Mimi nimemaliza.
Wewe unajikuta nani? Hivi unaweza kunitishia maisha mimi wewe? Hivi unajikuta
Ema, nimemaliza.
Hivi yaani leo kale kandege kadogodogo kameota mabawa eti unaanza kunirukia. Mungu alikufuga mwenyewe leo ananikuakia. Mvua anaweza kunikuakia mimi? Na? Mungu alikufuga mwenyewe naenda kuchani na nunua mifupa nyama na kuletea unakula leo hii. Kwa hiyo wewe paka wako yule uliyempata yule paka yule ndio kufanya ulete jeuri badilisha hii jina la marehemu. Hivi ndio lini mkubwa anatishiwa nyama? Ama kweli ukicheza na mbwa utaingia naye msikitini. Mtoto si kama mhudumia vizuri tu, kwani mimi kosa nini kwangu? Afu mimi ananionaje kwangu? Kwani mimi ananichukuliaje? Eh? Alafu kwani yule mwanamke ana nini zaidi? Niko nikakosa. Tu nipe nafasi huyu. Nilimpa kila kitu kwangu. Alafu mimi ananiwakia. Nitasaka huyo demu mpaka nimpate. Nataka nijue jeuri ya huyu Ali inatoka wapi? Na nitapiga pini mbaya. Atakuja kwangu anatambaa, labda sio mimi wewe mama. Labda sio yeye. Kumbe pia najiita letea vitu vya maana vya msingi. Tuongelee mapenzi yetu mahaba.
Kila aina. Sasa muona hapa nimekuandalia kila aina ya tunda hapa leo nimekuandalia. Sawa? Nataka uenjoy mke wangu. Okay? Sasa hapa mke wangu kuna kila aina ya matunda nimekuwekea. Sawa? Matunda yote unayopendaga leo nimekuandalia. Yaani ule uenjoy. Sawa? Nataka uenjoy mke wangu. Okay? Sasa hapa nianze kukulisha nini? Hapa nianze kukupa kitu gani? Eh? Chochote. Zabibu kwanza. Au kupe nini? Eh. Umeona hivyo kwa tamu hiyo? Nakupa na kitu kingine. Papai, kula hela.
Ali. Nikipipa. Mna enjoy wenyewe na Bikipipa wako, yaani mmekaa mna enjoy, mnakuwa wewe. Yaani mnakaa mna enjoy. Ah! Mbona tabia mbaya sana wewe?
Umetokea wapi kwani Jackie?
Nini na wewe nyamaza. Yaani unashinda kunipigia hata simu. Jackie, njoo huku tutoke na mume wetu tu enjoy, unakuja unatoka mwenyewe. Mbona roho mbaya sana wewe? Eh? Ali. Yaani unashinda kutoka na mimi unatoka na Bikipipa.
Wewe Jackie umetokea wapi kwani?
Serious. Niangalie. Yaani mna eti usha kunipigia hata simu mdogo wangu njoo huku tu enjoy na mume wetu, yaani unatoka mwenyewe kama sio roho mbaya na uchawi ni kitu gani?
Umetoka wapi?
Eti Bikipipa. Huku mnakaa mna enjoy wenyewe kama sio uchoyo na roho mbaya ni nini?
Jackie umetokea wapi? Jackie, Jackie, Jackie umetoka wapi kwani wewe mbona unakuja kuleta shida tu hapa?
Hey.
Eh?
Umetoka wapi? Ali, wanene mama.
Jackie, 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 Jackie wewe umetoka wapi?
Yaani kisa wewe Bikipipa. Wewe hivi kwani watu wenene mna roho mbaya jamani eti? Unaona hata aibu mtu mzima wewe.
Umetoka wapi Jackie?
Eti niangalie kwanza serious.
Mbona unakuja
Unaona hata yaani hata aibu huna, yaani hata mshipa wa aibu huna, umekaa umerelax unakula.
wewe Jackie? Kwani Jackie, wewe Jackie umetoka wapi kwani?
Mimi nimetoka wapi wapi na wewe? Nyamaza. Kisa wewe Bikipipa. Huyu mtu mnene huyu, huyu simtanki huyu.
Sasa angalia.
Wewe Bikipipa. Mbona hata ameondoka? Nenda.
Unaona Jackie mambo yako unaona?
Nenda hapa mimi nikae na mume wangu. Enjoy.
Hebu kwanza. Samahani sana.
Ali. Au unapata Bikipipa? Haya. Zangu hapa.
Sikilize. Sikilize Jackie, unajua wewe kwanza unaona unanichezea. Wewe unajua amenunuliwaje? Unajua ametoka wapi?
Ah ah.
Tena ukome kabisa.
Ali. Sio mwanamke ni mchawi.
Baba, mimi nimeona tu tumwachane kakaangu maana naona hataki mke wake.
Hoi. Hoi.
Mimi nimeona tu bora tumwache.
Tumache nini?
Tumwache maana tumechoka.
Tumechoka nini?
Tumechoka hiyo kakaangu naona hamtaki mke wake.
Ah ah.
Ah.
Siwezi niruhusu kwa sababu mimi nimeshatoa ng'ombe zangu. Tumtafute ile kijana nimuone leo kwa mbele yako. Hataki mke wake kwa ajili gani?
Tunashangaa kila siku anakuja hapo hataki, tunafanyaje?
Yeye katoa ng'ombe au mimi ndio nimetoa ng'ombe? Mimi siwezi. Sikubali.
Aha.
Hiyo maneno mimi sitaki watoto wanisumbue.
Wewe unafanyaje?
Mimi hasa nyinyi na ile kijana wangu mkubwa lazima niongee naye. Kwa hiyo twende tunamtafute popote pale.
Tukukosa.
Haiwezekani kukosa. Yupo mjini.
Alafu tukupata kija kukataa ama mwanzo.
Haiwezekani.
Inawezekana anaweza.
Haiwezekani kukataa kwa sababu ni kijana wangu, afu yeye mwenyewe anajua kwamba ametoa ng'ombe nyingi. Ng'ombe 12 sio mchezo.
Na anaona yeye amezoea mjini hawezi kurudi nyumbani.
Haiwezekani, mimi sitaki. Hiyo ninapokuwa naongea wewe ni wewe tu kwa sababu wewe si kijana mwenzake, wewe mdogo, lakini mimi ninapokuwa nasema mtafute kwanza muone.
Kwa hiyo mimi maana tumechoka yeye kaka. Maana kila siku namwambia fuata mke wako hataki. Sasa tunamfanyaje?
Lazima tumtafute kwa sababu mimi nimepoteza ng'ombe zangu mimi.
Ah.
Tumtafute popote alipo.
Tumrudishe ng'ombe yetu maana hataki mke wake.
Tumtafute popote alipo.
Ah.
Lazima nitafute kwa sababu ng'ombe mimi nitafuta kwa jasho yangu.
Ah.
Kwa hiyo lazima nitafute nimuone alipo.
Kama hataki sasa tufanyaje?
Tunatafuta jinsi au tutafute popote pale alipo, twende tunamtafute. Tutafute kabisa kwa sababu mimi huwezi kumchukua wewe ile mwanamke kwa sababu utakuwa shemeji yako, ile ni mwanangu, wote ni mwanangu. Kwa hiyo haiwezekani, tumtafute pote popote pale papale.
Ikikataa.
Amchukue mke yake.
Aha.
Hawezi kumkataa kwa mbele yangu. Mimi kama kikataa mimi nitapiga rungu.
Alafu
Ndio sisi na mimi sitakosa jinsi ya kusema.
mimi nimeona tumeshindikana, bora tu tumwache aende turudishe ng'ombe yetu.
Tumtafute kwanza polini au sijui wapi, tuende tumtafute, maana ipo mjini. Kwa hiyo lazima tuende tumtafute.
Sasa kama ikataa kama siku zile zile tu
Ndampiga rungu leo afu namwachana naye kijana, lakini mtoto lazima awepo kwa sababu mali yangu imeondoka nyingi.
ikikimbia
Hawezi kukimbia, hawezi, kwa sababu ile mwanangu mimi lazima kuna jinsi ya kufanya, sio na nguvu.
sawa, naenda kutafuta.
Hata leo hii hata kama tumechoka tunatembea tu. Kwa hiyo lazima tumtafute sasa ile kijana.
Sasa tumesha kumkosa tunafanyaje?
Tunamtafuta,
Alafu tukupata tutakuja kuongea naye au ikikataa tena.
tunaongea naye. Haiwezekani, mimi nitaongea naye jinsi, najua jinsi ya kuongea naye kwa sababu ni mtoto wangu na nimetoa ng'ombe nyingi sana.
Mimi nimeona bora tu tumwache.
Haiwezekani. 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 Sababu yule pale. Yaani siwezi tu nimwache kwa sababu mwanangu. Twende tumtafute yule kijana, lazima tumpate hata popote pale, hata porini tena mwanangu wa kwanza.
Ha.
Je, kuna nini kinaendelea kati ya wewe na Shabani? Mimi kila siku nakuja na wewe kuhusu Shabani. Nimepigiwa simu sasa hivi hapa na Jaki. Ananiambia nimekuwa na Shabani.
Oh, mambo ya simu. Ila mimi na Shabani tumewasiliana.
Ndio, hiyo ndio tatizo Jeni. Jeni, ndio tatizo kwa sababu mimi nakuwa nakuelekeza kila siku. Huyu Shabani sio muda wa kuwasiliana naye kila wakati, anakupigia mimi naona. Ni rafiki yangu. Je, naomba unisikilize kwa sababu mimi ninachokuwa nakukataza ni kitu ambacho kina matatizo. Kitakuja kutuletea shida kati ya mimi na wewe. Sasa unapenda kuongea na Shabani, wewe Shabani ametumwa. Yule Shabani ametumwa na Jaki. Sio, ametumwa na Jaki. Na lengo la Jaki ni tu kusababisha sisi na wewe kugombana. Tuachane afaidike yeye, si ndio?
Mimi Shabani niliongea naye na nilimuuliza. Maana kila siku nasema Shabani kasema na Jaki. Shabani kasema hamjui Jaki wala hajawahi kumuona wala hajui anafanya nini.
Ni uongo. Huo ni uongo.
Sisi na wewe tugombane. Sasa uko tayari? Hauko tayari? Uko tayari? Bila tugombane. Sasa Shabani huko mnaongea, anakuambia kwamba afanyie na Jaki, si ndio? Huo ni uongo. Wale wanafahamiana, wale wanafahamiana. Yaani mimi ninachokwambia kwamba vipi? Jaki amemtuma Shabani. Unajua Shabani kaja anakuja kwako wewe kwa nia ya kuja kuharibu. Anakuaminisha mambo ya uongo ili tugombane. Sasa wewe uko tayari? Kwa sababu na wewe tunakuelekea tutakwenda kugombana, tutaachana, atakaye kufaidika faidika ni Jaki. Kwa taarifa yako. Umeelewa? Sasa lengo lake Jaki kamtuma Shabani. Aje kutuharibia mimi na wewe tugombane, yeye amefaidika. Sasa tusimfaidishe Jaki. Tusimfaidishe Jaki. Mimi nakukanya, ninapokuwa nakukanya sio kwamba nataka kukuonea na kuelekeza sababu kitu ambacho ni kibaya. Umeelewa? Umeelewa? Atakayekufaidi ni nani? Ni Jaki. Sasa kama uko tayari na wewe kuachana, afaidike Jaki.
Hapana, mimi siko tayari kuachana.
Sasa unapaswa unisikilize. Umeelewa? Unapaswa kunisikiliza. Ukiendelea kuwa mbishi, tunabishana mimi na wewe, mwisho wa siku ni tutakuja tutaachana. Tutagombana hata mwisho wa siku. Umeelewa? Kuwa makini kwenye hilo. Unajua mimi ninapokuwa nakuelekeza kitu, natamani wewe unielewe. Sawa? Sasa tunapokuwa tunabishana, kuna kitu ambacho tunaona na mimi nakiona kabisa hii ni tatizo. Tutakuja tutagombana, tutaachana mimi na wewe, na hamna mtu ambaye atakuwa amefaidika zaidi yake Jaki. Umeelewa? Mimi ndio mumeo. Sasa acha acha.
Basi nisamehe.
Kwa sababu ninachokitamani, je, wewe unisikilize. Mimi ndio mumeo. Mimi ndio mumeo. Sawa? Tunashangaa tunabishana kabisa. Tunafaidisha mambo. Ili niishi maua, mtu sio kumsikiliza. Mtu asije akaja tunajua kutuharibia sisi. Sawa? Wewe kwa nini unakuwa hivyo? Sasa mimi nakusaidia na kazi kidogo kabisa. Sijui yako ngapi?
Tutaenda kumalizia baadaye. Sio hapo sebuleni tu jamani. Kwa hiyo magoti yupo.
Sijui umeenda wapi. Sawa. Sasa wewe kwa nini unaenda? Mimi kazi ya kusaidia.